Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno atasalia korokoroni kwa siku 2 zijazo akisubiri uamuzi wa mahakama kuhusu ombi la kuachiliwa kwa dhamana lililowasilishwa na wakili wake. Mbunge huyo alikanusha mashtaka mawili ya uchochezi mbele ya hakimu mkuu Elizabeth Usui katika mahakama ya Nakuru. Hii ni baada ya kukamatwa kwake hapo jana katika eneo la Transmara, kaunti ya Narok, kwa madai ya kutumia cheche za matusi, kama anavyotueleza Marian Nyambura.
Mbunge Johana Ng'eno wa Emurua Dikirr kwa mara nyingine tena amejipata taabani. Hii ni baada ya madai kuwa alitoa matamshi ya uchochezi katika mkutano uliofanyika eneo la Transmara Magharibi, kaunti ya Narok siku ya Jumapili na kusababisha kukamatwa kwake hapo jana, kisha akazuiliwa usiku kucha katika kituo cha polisi cha Central mjini Nakuru. Kufuata kukamatwa kwake, kiongozi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji alitoa agizo ashtakiwe kwa madai kuwa alitumia maneno ya uchochezi kati ya jamii zinazoishi eneo la Mau na huenda maneno hayo yakasababisha kuzuka kwa mapigano eneo hilo.
47.
Baada ya kusubiri kwa zaidi ya saa 4, Ng'eno alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Elizabeth Usui kupitia kwa mfumo wa mtandao kujibu mashtaka mawili ya kutoa matamshi ya chuki na mienendo isiyofaa, mashtaka aliyoyakanusha. Mawakili wake wakatoa ombi kwa mahakama kumwachilia kwa dhamana, ila upande wa mashtaka ukatofautiana nao.
Your Honor, we pray that the accused person be placed on reasonable bail terms.
It is our submission that the affidavit has brought out very clearly that the accused herein, if released on bail, is likely to interfere with the witnesses.
Hakimu mkuu katika mahakama ya Nakuru Elizabeth Usui alikana ombi la upande wa mshukiwa kutaka kuachiliwa kwa dhamana hii leo.
I reserve the ruling for the 10th of September 2020 at 12 noon. The accused will remain in custody meanwhile.
Mbunge huyo atasalia kwenye rumande mjini Nakuru huku hisia mseto zikizidi kuibuka kuhusu matamshi ambayo wanasiasa wanazidi kutoa kadri siku zinavyosonga. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.